Serikali imetakiwa kupunguza ada ya bima ya matibabu ya SHA kwa wajane na watoto yatima, hasa katika maeneo ambayo umaskini umekithiri, ili kupunguza vifo pamoja na kuwapa motisha kama kina mama hao kuenda huduma za afya wanapopatwa na maradhi mbalimbali. Mhisani Boniface Ngashira aidha anasema ipo haja ya serikali kuendeleza mafunzo kwa kina mama hao kuhusu huduma za bima ya SHA ambayo imekumbwa na upinzani mkubwa baada ya kuzinduliwa mwaka jana. Ngashira alizungumza kijijini Mukoyani katika kaunti ya Kakamega alipotembelea zaidi ya wajane 50 kuwastiri mavazi pamoja na chakula kama Valentino ya mapema.
Hawana mabwana.
Mm.
Mabwana.
Mm.
Lakini above all, kazi
Mm. Mimi nataka kurai viongozi wetu, wanasiasa wetu wasaidia wamama. Ukiangalia mambo ya afya, au mama hawana uwezo wa kwenda kufungua kama ni SHA, kurejista kwenye SHA. Kwa hivyo ningeomba sana serikali ipunguze fedha za kusaidia mama kama hao kwenda kurejista kwenye SHA.
ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kitendo kama hiki, na kisha tangu tuanze huu mkutano wetu, tulipounda hiki kikao, hatujapata yeyote ambaye amesimama nasi jinsi vile mgeni wetu Boniface amefanya.
Siku ya leo vijanangu wenye naita ni wajukuu wangu pia kutukumbuka sisi kama mama wajane, kutuletea msaada wa mavazi, sukari wajukuu wangu watakunwa, ugali mahindi watakula, pesa tutafungua account nayo tuendeleze miradi yetu kwa njia ambao kwa usaidizi jinsi ambao wametuahidi kujiendeleza sisi wenyewe.